Siku zote katika maisha unapotaka kufanya kitu lazima uwe na ujasiri na ujiamini ili uweze kufanikiwa katika kitu ambacho unakifanya, na hasa vijana ambao asilimia kubwa ndio tupo katika mapambano ya kutafuta maisha. Kwa chochote ambacho unakifanya bila kujiamini huwezi ukafanikiwa. Sasa leo ninakuletea mbinu 6 ambazo zitakufanya uweze kujenga ujasiri pamoja na kujiamini. Mbinu 6 zitakazokufanya uweze kujiamini pamoja na kuwa jasiri kwa chochote ambacho unataka kukifanya kwenye maisha yako. Jina langu ni Barton Zeno. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kwa kubofya alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kufikiwa na video zetu muda wowote endapo tukiziweka kwenye channel hii Barton TV. Lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Karibu. Mbinu ya kwanza ni kutambua uwezo wako. Hapa namaanisha kutambua kile ambacho unaweza ukakifanya mbele za watu na watu wakapenda. Kuna watu wengi ambao walifanya vitu lakini hawakujua kama hivyo vitu ndivyo ambavyo vipo ndani ya uwezo wao. Na ukitaka ujue kama hicho kitu ni uwezo wako ni pale ambapo utakapofanya na namna kitakavyopokelewa na watu. Unaweza ukafanya kitu na watu wakapendezwa nacho kweli kweli, lakini mwenyewe usijue kama hiki ndicho kitu ambacho mimi nina uwezo nacho. Sasa katika harakati zako zote angalia kitu gani ambacho ukikifanya huwa kinapendwa sana na kinaenda sana mbali na watu wengi wanakuwa wanafurahi kwa sababu ya kitu hicho. Basi hicho ndicho ambacho unaweza kukifanya na huo ndio uwezo wako. Kwa hiyo tambua uwezo wako ulionao kwa kuangalia kile kitu ambacho ukikifanya watu wanapenda kweli kweli, tena tofauti kabisa na wewe unavyotarajia. Basi ukishagundua hivyo, hapo utaanza kujiamini na kuwa jasiri ya kwamba kumbe kweli naweza kufanya kitu. Mbinu ya pili ni kujifunza kutokana na makosa. Hapa namaanisha kufanya kitu kwa kuangalia juzi, jana au siku zilizopita ulifanya na ukakosea kipengele kipi. Wengi huwa wanashindwa kuendelea kufanya vitu kwa sababu walikosea huko nyuma. Basi yale makosa yanawafanya washindwe kujiamini. Lakini ukijifunza kutokana na makosa na yale makosa ukayafanya kama namna ya kujirekebisha, yaani ukafanya kitu leo kwa kuepuka kile ambacho ulikifanya jana na kikakuferisha. Na mwisho siku utajikuta unaenda katika namna ambapo unafanya vitu mara kwa mara kiasi kwamba utaanza kuona ya kwamba kumbe yale makosa uliyokuwa unayafanya nyuma ni vitu ambavyo vinaweza vikaepukika. Na ukishafanikiwa kufanya kitu na ukafanikiwa kukifanya vizuri tu tofauti na jinsi ambavyo ulifanya jana na ukawa umekosea, tayari utajenga ujasiri ya kwamba kumbe nikifanya kitu kwa mbinu fulani ninaweza nikakosea kwa sababu siku fulani nilifanya kwa mbinu hiyo hiyo. Basi leo nafanya kwa mbinu nyingine ili nisikosee tena, na mwisho wa siku utaendelea kufanikiwa kwa staili kama hiyo. Na hapo ndipo kujiamini na ujasiri itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hivyo tujifunze kutokana na makosa. Mbinu ya tatu ni kuweka malengo na mipango na kutimiza malengo hayo pamoja na mipango hiyo. Hapa kuna wale ambao mwanzo wa mwaka huwa wanajiandikia malengo yao fulani, wanajiwekea mipango fulani, lakini inapofika kipindi ambapo walikuwa wameandika ya kwamba kikifika kipindi hiki tutakuwa tumeshatimiza, wanakuwa hawajatimiza. Hii ni mbaya sana. Hakikisha siku zote malengo na mipango ambayo unajiwekea iweze kutimia ndani ya muda ambao umejiwekea. Hii itakusaidia kuweza kujiwekea malengo mengine na mipango mingine endapo muda huo ukishafika na ukishapita. Inapotokea umeweka malengo na mipango na muda umefika haujayatimiza, ina maana hutokuwa tena na muda wa kuweka malengo mengine au mipango mingine. Na hata kama ukiweka malengo mengine na mipango mingine, hii ya mwanzo unakuwa hujaitendea kazi. Ina maana kile ambacho kingetokea endapo ungeyatimiza malengo haya hakitatokea tena katika maisha yako mpaka uweke muda mwingine tena. Na kumbuka, muda hauwezi kurudi nyuma. Na kitu hiki kitakufanya ushindwe kujiamini kwa sababu hutoweza kufikia malengo yako ambayo unayatamani, kwa sababu kuyatimiza tu umeshindwa. Sasa ili uweze kujiamini na kuwa jasiri, hakikisha unatimiza yale yote ambayo umejiwekea, ili mwisho wa siku ukiangalia na ukiona kama yameshatimia, basi utakuwa unajiamini kufanya vitu vingine, kwa sababu uwezo wako wa kutimiza malengo unasapoti kufanya vitu vikubwa zaidi, na hapo utaweza kujiamini na kuwa jasiri katika kila kitu. Mbinu ya nne ni kuwa na mtazamo chanya. Hapa tunazungumzia hasa mtazamo chanya kwa wewe mwenyewe. Yaani, usibabaishwe na maneno ya watu juu ya kitu ambacho unakifanya, wala usitishwe na mtu yeyote ambaye alikifanya na akafeli.
Hivyo akukatishe tamaa, usitishwe na mtu kama huyo, lakini amini tu ya kwamba wewe kama wewe unaweza ukafanya, hata kama wengi walifanya wakashindwa, ni wao, lakini wewe ni wewe. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo chanya juu ya wewe mwenyewe, utakuwa una uwezo wa kuamini unachokifanya na kujiamini na kuwa na ujasiri. Lakini ukiwa na uoga eti kwa sababu kuna watu wanakuambia kuwa huwezi, eti kwa sababu kuna watu walifanya wakafeli, basi na wewe utafeli vile vile na hutojiamini kabisa katika maisha yako. Hivyo amini, jiamini, kuwa na mentality ambayo ni strong, yani kuwa na akili ambayo inakuwa na uimara wa kujiamini maradufu. Mwisho wa siku utakuwa mtaalam sana katika kila kitu ambacho unakifanya, utaweza kujiamini na kuwa jasiri. Mbinu ya tano ni kujifunza kutatua matatizo. Namaanisha matatizo yako na matatizo ya wengine. Hapa namaanisha pengine kuna kitu ambacho kinakutatiza sana katika kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Sasa ukiweza kutatua tatizo kama hilo, ina maana hakutakuwa na kitu ambacho kitakutisha. Ila ukiwa na uoga kutokana na kwamba huna hata namna ya kusolve tatizo ambalo limekukuta, tayari utashindwa kuendelea, kwa sababu ikija ikitokea tatizo ghafla utashindwa kulitatua au utashindwa kulisolve, au mtu akikuta na tatizo kwenye jambo lake utashindwa kumsaidia, hivyo wote mtakuwa wadhaifu. Lakini ukiwa na mbinu za kutatua matatizo utaweza kujiamini, kwa sababu tatizo lolote ambalo litakuja utaweza kulitatua. Hivyo tujifunze kutatua matatizo. Mbinu ya sita na ya mwisho ni kujifunza kujieleza na kuweza kufikisha ujumbe wako kwa ufanisi. Hapa namaanisha kuwa na uwezo wa kuzungumza vizuri mbele za watu, kwenye matamasha, kwenye vikao na hata kwenye mikutano au katika usaili au interview unapoenda kuomba kazi, na kuweza kuwafanya watu wakielewe kile ambacho unawaambia. Mbinu za kujifunza kuweza kuzungumza vizuri mbele za watu na kujieleza ni nyingi tu. Unaweza kujifunza kutoka kwa watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu hivyo kwa kuangalia speech mbalimbali, kwa kuangalia matamasha mbalimbali, kwa kuangalia ma MC au Masters of Ceremonies mbalimbali katika sherehe mbalimbali ambao wanaongea kwa kujiamini, kwa kuwa na confidence. Kitu hicho kitakufanya na wewe uweze kupata namna ya kuweza kujiamini na kuweza kujieleza mbele za watu, kwa sababu haya maisha tunakutana na watu wa aina tofauti. Kuna baadhi ya maeneo usipoweza kujieleza utakosa nafasi. Hivyo jifunze kuweza kujieleza na kufikisha ujumbe wako kwa ufanisi ili uweze kujiamini zaidi. Na hizo zilikuwa ni mbinu sita ambazo zinaweza kukufanya uweze kuwa jasiri na uweze kujiamini. Kupitia Barton TV kuna mengi ambayo yatakufanya uweze kufunguka na uweze kujifunza vingi zaidi na zaidi. Jina langu ni Barton Zeno. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili wengine waweze kujifunza kutoka katika channel hii Barton TV. Asante.